Basi ngara JKU katibu mkuu jana zama, asema ngara yetu sana baba naye jana zama we, sema ngara yetu ipote matangazo watu salama, hapa JKU hapa kaichombo chenda mrama. Basi hongera we, he baba hongera we, hongera we baba we, hongera we hoya we, he kwa juhudi zako twazidi kung'ara. Hongera we baba, hongera we, hongera we baba, hongera we hoya we. Hasema hongera katibu mkuu, hongera, hongera afande daima, hongera we, hongera mkuu wa utawala, hongera we, hongera baba Jabiri Simba, hongera afande Jabiri Hamza, hongera we, hongera we baba, hongera we hoya he, kwa juhudi zenu twazidi.
TB hapa Msingi kwa kazi hiyo moja kwa ajili ya kuwakilisha madarasa mengine yaliyobakia katika mkoa wa Mjini Magharibi kwa hapa. Nadhani kwanza nichukue nafasi hii kabisa kumkaribisha mkuu wa Jeshi la Uchumi ili aongee machache, alafu aukabidhi funguo kwa ajili ya shughuli hii ya leo, kuashiria kwamba amekabidhi madarasa haya kwa hatua ya sasa hivi. Alafu nategemea labda baada ya muda huo sisi na uhandisi wa Wizara ya Elimu tunaweza kupitia madarasa kukagua.
Kwanza na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kufika leo hapa katika hafla hii fupi ambayo ilikuwa ya ghafla mno, lakini kwanza tunashukuru kwa uwepo wako na kwa kukupata wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nitoe historia fupi ya ujenzi huu, pamoja na kuwa na sherehe yetu itakuwa fupi, na mimi nataka nitoe fupi vile vile. Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa madarasa 158 katika mkoa wa Mjini Magharibi. Kati ya madarasa haya, kati ya madarasa 805, ikiwa ni azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ili kuondosha upungufu mkubwa wa madarasa na mlundikano wa vijana wetu katika madarasa, katika ukosefu wa madarasa kwa Zanzibar. Jeshi hilo la Kujenga Uchumi tumepewa madarasa 158 kama nilivyosema, mkoa wa Mjini Magharibi katika wilaya tatu kama ifuatavyo. Kwanza, wilaya ya Mjini yenye maeneo matano ina jumla ya madarasa 19. Wilaya ya Magharibi A ina maeneo 19 iliyojenga madarasa hayo ambayo ina madarasa 84. Na wilaya ya Magharibi B yenye maeneo 15 tumejenga madarasa 55, jumla yake ni 158. Hali ya madarasa ilivyo kwa sasa. Kazi ya ujenzi wa madarasa ilianza rasmi tarehe 1 Februari mwaka huu 2022 na kufikia sasa madarasa yote 158 yamekamilika kwa hatua ya kukabidhi kwa 100%. Asilimia zaidi ya 90 ya madarasa haya yalikamilika ujenzi wake ndani ya kipindi cha miezi 6 kama ulivyoagizwa na kama ulivyonituma Mheshimiwa Katibu Mkuu, ambapo ilipangwa kufanyika kazi hiyo. 10% ambayo ilibaki ilichelewa kidogo kutokana na sababu mbili. Kwanza, kuchelewa kupatikana kwa ufumbuzi kuhusiana na aina ya mabati. Kipindi kile unakikumbuka Mheshimiwa Katibu, ilikuwa tuwezeke mabati ya alaf, lakini kutokana na ukosefu kiwandani mabati hayo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ikatuamuru tuwezeke mabati unayoona mbele yako ambayo yana ubora wa hali ya juu. Na sababu ya pili ambayo ilifanya tuchelewe kidogo kwa 10% ile, baadhi ya maeneo kuchelewa kupatikana. Kulikuwa na upungufu kidogo wa maeneo ardhi, lakini baada ya mwongozo wako na watendaji wako, mainjinia wako na waona hapa kutuonyesha maeneo mengine, tukaifanya kazi hiyo wana JKU Corporation, na ndio maana 100% madarasa haya sasa hivi yamekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa fedha, kwanza tunakushukuru na tunashukuru Wizara ya Elimu. Fedha zote 100% ya ujenzi wa madarasa haya umetupatia. Jumla ya bilioni 3 milioni 560 na 32,600 ambazo ndizo zilizogharamu madarasa 158. Wastani kila darasa tumelijenga pamoja na albaki yetu, siwezi kukwambia hapa, tumejenga kama milioni 21 hivi kwa darasa moja mnaloliona mbele yenu hapo. Hitimisho, naomba kukabidhi madarasa haya 6 yaliyoko mbele yako katika skuli ya Kiembe Samaki B kwa niaba ya madarasa yote, ukitoa madarasa 12 ambayo aliyazindua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 16 Juni 2022 ambayo yapo Kihinani pale. Kwa hiyo kifupi madarasa haya tayari yameshazinduliwa, leo tunakukabidhi tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, naomba kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni kamanda mkuu wetu wa idara maalum Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa imani yake kwetu iliyopelekea kutupa kazi hii ya ujenzi wa madarasa haya kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu kuliko ilivyotarajiwa kadri inavyoonekana. Sisi wana JKU tumefanya kazi hii kwa weledi mkubwa, umakini na uimara, na tunaahidi kazi yoyote ambayo itatupa serikali hii na hasa kupitia Wizara ya Elimu tutaifanya kwa nguvu hiyo hiyo na kwa weledi ule ule. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nachukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa utendaji na watendaji wake wote kwa ushirikiano mkubwa mliotupatia hadi kufikia hatua ya leo. Kwa kweli bila ushirikiano wenu kazi hii ingekuwa ngumu sana kwetu. Aidha, shukrani hizi zije kwako wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu, na thubutu kusema wewe ni jembe kwenye Wizara ya Elimu. Asante kwa ushirikiano wako, kwa kutupa moyo kila ambapo tunakuwa na changamoto, kwa kutuambia tuendelee, kazi itakamilika, na umekuwa ukituwezesha kwa wakati kama nilivyosema hapo mbele, umetupa fedha zile kwa wakati, na ndio maana kazi yetu ikawa nyepesi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana, karibu sana ili upokee kazi yetu hii.
Mwenyezi Mungu kutujalia kukutana katika shughuli hii fupi lakini ina umuhimu wake, na sote tuna furaha kwa sababu azma ya Mheshimiwa Rais ya kutuongezea madarasa, kupunguza msongamano imetimia. Sisi upande wetu pale tulipoambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba kazi tuwape vikosi, tulipata faraja kwa sababu tunajua, tunaamini kwamba kazi imepata mtekelezaji. Na kama ulivyosema, wakandarasi wengine pesa tunawapa kwa mafungu, lakini kwa vikosi vyetu tulitoa 40%, lakini katika kipindi cha mwezi mmoja na nusu tukatoa 60% iliyobakia. Tulipotoa 40% ilikuwa ni takwa la mkataba, lakini kwa kuwa tunajua kazi iko kwao, tukaamua kilichobakia tutoe chote. Na kukabidhiwa leo madarasa haya kuna maana mbili. Moja, kwamba Mheshimiwa Rais maamuzi aliyofanya hamkumwangusha, na kama wanavyosema kwamba ni kamanda wa vikosi vyetu, basi kamanda alijiamini Kazi kwenu na nyinyi kama kawaida yenu mmefanya wajibu, na leo hapa tunakabidhiana madarasa haya 158 kunako skuli hii ya Kiembesamaki B msingi. Mimi na wenzangu tunaamini kwamba mapungufu hakuna, lakini kama kawaida mengine hutokea kwa sababu ya movement za ardhi na hamwezi hizi kuziona mapema. Tutapokea lakini tutapitia vile vile pamoja na timu yako, wote turidhike kwamba kilichopokelewa na kilichotolewa kina ubora ule uliotarajiwa na Mheshimiwa Rais. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali itaendelea kuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa wazalendo, ingawa albaki kutaka kunaambia, lakini kile ambacho tulitarajia ndicho kilichotokea, na hili kwetu ni muhimu sana. Madarasa haya yatasaidia watoto wetu kusoma katika mazingira mazuri zaidi, na Mheshimiwa Rais atapata faraja kwa sababu alichokitarajia kwenu kimetokea, na sisi tutaendelea kuyatunza madarasa haya kadri itakavyowezekana ili watoto wetu wasome kwa furaha na katika mazingira ambayo dunia leo inalazimisha tufanye hivyo. Baada ya machache sasa niko tayari kupokea madarasa haya na kuwataka wenzangu wa skuli ya Kiembesamaki msingi B, kwa sababu tayari madawati yamo. Hii ni kwa swala kubwa kwa sisi. Basi kuanzia leo madarasa haya nakabidhi kwenu, tumieni. Asante sana.